Bwana, kwanza kwa majina yako naitwa nani labda tufahamu?
Naitwa Zainab Doto Karuka.
Unasoma form ngapi?
Form 2.
Mashindano umecheza vizuri, umekuwa ni mchezaji ambaye umekuwa kivutio hapa kwenye mashindano ya leo. Pengine ni kipi ambacho kilikuwa kinakufanya leo unakuwa kwenye kiwango kikubwa namna hii?
Kinachofanya niwe hivi kwa sababu najiamini na kiwango changu. Na wazazi wangu pia wanipa support na maticha yangu niliokuwepo nao. Namshukuru pia Mungu.
Okay, wakati unafika Fountain, ni kitu gani ambacho kimekufanya leo umeongeza ubora wako zaidi ya pale ambacho ukiacha kipaji kuna mambo ambayo unakuwa unafundishwa na walimu wako? Ni kipi ambacho ulikuwa unakipata cha ziada kimekufanya umekuwa bora?
Mazoezi labda mbio, koni, pasi, one touch, two touch. Nilikuwa nasikiliza anachoniambia, ndio nilichokuwa leo nimewafanya waone hapa uwezo wangu uwanjani.
Ukiacha mazoezi kuna mechi ambazo wewe unaangalia pia kwenye TV? Ni mchezaji gani ambaye anakufanya wewe unakuwa unavutiwa naye lakini pia unapata mwamko wa kuzidi kufanya vizuri zaidi?
Aucho.
Aucho, Khalid Aucho pale Yanga. Na ndio maana umevaa jezi namba 8. Okay, sasa kwa hiki ambacho umekifanya leo, pengine unaambia nini vijana wenzako ambao na wenyewe wana ndoto ya kufanya vizuri kufika pengine hata ulipofika wewe hapa?
Fanya mazoezi, wasiache mazoezi, wawe na nidhamu, wasikize maticha watakachokisema uwanjani, awe serious katika uwanja, masiala nje.
Vijana wenzako umeonaje ambao umecheza nao? Vijana wenzako ambao umecheza nao, timu ambazo umecheza nao umeonaje?
Hapo vizuri, wametupa pia changamoto.
Na kulizungumzia timu yako kwa mara ya mwisho, unaizungumziaje timu yako ya Fountain Gate? Umepata nafasi ya kwenda kushiriki hatua nyingine na baadaye kama Mungu akiwajalia mtaenda kuwakilisha Afrika. Umejisikiaje timu yako na umeizungumziaje?
Nimejisikia vizuri kwanza leo tumewafurahisha maticha na tukienda huko tunaahidi tutarudi na ushindi, tutacheza vizuri.
Ah.